Wachezaji nyota wa mpira wa kikapu, watu mashuhuri na wanasiasa wamekuwa wakituma salamu zao za rambirambi kwa Kobe Bryant, nguli wa zamani wa mpira wa kikapu alikufa kwa ajali ya helikopta nje ya mji wa Los Angeles. Kobe aliyekuwa na umri wa miaka 41 alisifika sana kuwa kwa mmoja wa wachezaji waliosifika katika mchezo wa kikapu duniani. Timu za uchunguzi zimeelekea eneo la tukio ambako helikopta ilianguka mlimani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Helikopta ilianguka eneo la mbali milimani. Moshi huu mweupe unaweza kuonekana katika eneo la upana huu. Katika safu ya milima yenye miamba, inamaanisha kuwa waokoaji wa mwanzo walilazimika kupanda kufikia eneo hili. Hakuna aliyenusurika katika mabaki ya ndege yaliyoungua moto kwenye ajali hii. Kulikuwa na ukungu mwingi wakati huo, lakini chanzo cha ajali bado hakijafahamika.
It's a logistical nightmare in a sense because the crash site itself is not easily accessible.
Ni jinamizi linalohusiana na miundombinu yenyewe kwa sababu eneo lenyewe la ajali halifikiki kirahisi.
However, we are now faced with just well-wishers, people mourning who have descended on the area, on the residential community, and even the crash site itself.
Hata hivyo, kwa sasa tuna watu wanaojitolea tu, waombolezaji waliokwenda eneo hilo pamoja na wakazi wa eneo hilo, hata kwenye ajali kwenyewe.
We have to reiterate, it is off limits to everybody except the first responders and investigators.
Tumerejea tena kuwazuia watu wote isipokuwa waokoaji na wachunguzi.
Kobe Bryant na binti yake walikuwa safarini kuelekea chuo cha michezo walichokianzisha na mchezaji mwenzake miaka 2 iliyopita. Binti yake wa miaka 13, Gianna Bryant, alikuwa na mipango ya kucheza mpira wa kikapu na baba yake kuwa ndio kocha wake. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, mchezaji mwingine na wazazi wake walikuwa ndani ya helikopta hiyo. Mafanikio ya Kobe Bryant katika mpira wa kikapu yalimfanya kuwa nyota, bingwa wa NBA mara 5, mchezaji aliyethaminiwa zaidi wa NBA mwaka 2008 na mshindi wa medali ya dhahabu mara 2 wa Olimpiki. Alitumia miaka yote 20 ya taaluma yake akichezea Los Angeles Lakers kabla ya kustaafu miaka 14 iliyopita. Mwaka 2018 alishinda tuzo ya Oscar ya Dear Basketball, filamu ya dakika 5 iliyojikita katika barua inayoelezea mapenzi yake kuhusu mchezo wa kikapu.
Kobe was an incredible family man.
Kobe alikuwa mtu wa familia sana, alimpenda mke wake na binti zake.
He loved his wife,
Alikuwa mchezaji bora kabisa na kiongozi katika nyanja nyingi.
incredible athlete and leader in a lot of ways. He inspired a whole generation of young athletes.
Alihamasisha kizazi chote cha wachezaji chipukizi.
Lakers wamerejea nyumbani baada ya mchezo wao huko Philadelphia siku ya Jumamosi. LeBron James anaonekana akiwa ameelemewa na hisia kali za majonzi wakati alipowasili uwanja wa ndege na wenzake. Zawadi Machibya, BBC.